Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Tuombe. Mungu Baba, tunasema ni asanti kwa kuwa tumeuona wema na fadhili zako katika maisha yetu. Mungu Baba, umeweza kutulinda Mungu Baba kutoka wakati tulikuwa hapa mwisho Mungu Baba hadi wa leo Mungu Baba, tunasema sifa na shukrani ziwe juu yako Mungu Baba. Ibada hii twaikabidhi mikononi mwako Mungu Baba. Twakuomba ualike uwepo wako uje uwe nasi tunapoanza ibada hii hadi tamati Mungu Baba, na sifa na shukrani zitakurudia Mungu Baba. Naomba haya machache katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amin.
Yesu umetukuka, twakuheshimu Yahweh, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu, umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiwe Mungu, wewe Baba yangu, Yesu, mimi nakuinua. Tunakuheshimu Yahweh, wewe uliye juu sana, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Ndiwe Mungu. Worship you, we adore your name, you're mighty, you are everlasting, oh God. We adore your name, mighty one, oh God. Yesu, tunakuinulia mikono, tunasema unastahili Yahweh. Yesu, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu mwenyezi Bwana. Wewe uinuliwe zaidi ya kila hali, Yesu. Yesu, tunakuinamia leo Bwana. Wewe uishie milele. Asante Yesu kwa kutupenda. Asante Yesu kwa kutuhifadhi. Asante Yesu maana sisi ni wana wako.
Dear God and dear Father, this morning, oh dear God, we thank you for your love upon us, oh dear God. And that's why, oh dear God, this morning, we humble ourselves before thy presence, oh dear God. And you are, oh dear God. You are worthy, you are precious, dear God. Thank you, there is no other God like you, my Father. Dear God and dear Father, for you have given us laws and command, oh dear God. And that's why, oh dear God, this morning, oh dear God, we have made a choice, oh dear God, to be in your house, oh dear God. Almighty and everlasting God, we humble and we adore your holy name, my Father, for there is no other God like you, my Father. You are worthy, you are precious, dear God. You are the Prince of Peace, oh dear God. And that's why, oh dear God, this morning, oh dear Father, we have gathered, oh dear God, here, oh dear Father, that we may give you glory and honor, my Father, for whom you are, oh dear God. You are worthy, you are precious, dear God. And we humble ourselves before thy presence, O dear God, for whom you are, O dear God. This morning, O dear God, how we pray, dear Father, that you may guide us, O dear God, that you may protect us, O dear God. Dear Father and dear God, we pray for your love. We pray for your Holy Spirit, O dear God, to guide us, O God, this morning, O dear Father. Thank you, my Father. Thank you, our God. Thank you for your love upon us, O dear God. Thank you for your glory, O dear Father. You are worthy, you are precious, dear Father. Our Heavenly Father, we thank you and we give you glory and honor this morning, O dear God. Dear Father and dear God, thank you for whatever, dear God, you are worshipped this morning, O dear God. And that's why, O dear Father, we pray for your Holy Spirit, O dear God, to help us, O dear God, and to guide us, O dear God, in each and every situation, O dear God, in each and every moment, O dear God, for you are God of love, O dear Father. You are God of greatness, O dear God. That's why, O dear God, you have given us the seed of greatness, O dear God, that all the powers of the Satan, O dear God, may not ship us out, O dear God, for this, for your word, O dear God. But this morning, O dear Father, we pray that your love, that your guidance may be upon us, O dear God. May the seed that you have given us, O dear God, the seed of greatness, O dear God, may it ship us, O dear God, and may not ship us out of your word, O dear God. And that's why, O dear God and dear Father, we pray, dear God, that you may guide us, O dear God, so that, Father, you may give us that power, O dear God. For you have given us the power of greatness, O dear God. You have given us the power that guide us, O dear God, so that, O dear Father, each and every moment, O dear God, each and every time, O dear God, all the powers of the devil and his powers, O dear God, will not propagate upon our bodies, O dear God, and may not harm our bodies, O dear God. For you have given us, O dear God, the seed that comes from you, O dear God. This morning, O dear Father, we humble ourselves before thy presence, O dear God. Almighty and everlasting God, we are praying, God, that this morning, that you may help us, O dear God, that you may be conversed together in a spiritual language, O dear God, so that God, my Father, we may go together on God in your holiness, O dear God. How we pray, dear Father, that your love, that your power may be upon us, O dear God. Almighty and everlasting God, twanyenyekea mbele zako Mfalme, tukiomba kuongozwa na wewe Mfalme, kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tunaomba ukatuweze kutushindania siku ya leo Mfalme. Tunaomba ukaweze kutuangazia neema yako Mfalme asubuhi ya leo Mfalme, kwa maana twajikabidhi mikononi mwako Mfalme, tukisema hakuna Mungu mwingine kama aliye kama wewe Mfalme. Tumekuona Mfalme ukituinua Mfalme. Tumekuona ukituongoza mahali popote Mfalme. Tumekuona ukituongoza katika nyumba zetu Mfalme. Tumekuona ukituongoza katika kazini zetu Mfalme. Tumekuona ukitubariki katika mahali popote tunapoenda Mfalme. Baba, tunaomba asubuhi ya leo Ukaweze kutuongoza na neema yako Mfalme, ukaweze kutuongoza na utukufu wako Mfalme, kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Wastahili kuinuliwa Mfalme, wastahili kuabudiwa Mfalme, hata wastahili sifa na utukufu Mfalme, kwa maana wewe ndio mweza na wewe ndio unatushindania Mfalme. Uliumba mbingu na dunia Mfalme, na vivyote ambavyo viko hapa duniani Mfalme, na hata sisi Mfalme ukatuumba kulingana na uwezo wako Mfalme. Dear God and dear Father, may you help us, O dear God, to emulate those who walk with you, O dear God, in the mighty name of Jesus, O dear God. Twanyenyekea mbele zako Mfalme, tukiomba ukaweze kutuongoza Mfalme siku ya leo Mfalme, na hata tutakapomaliza Mfalme, tutakushukuru na tutakuabudu Jehova, kwa maana unaweza na una nguvu Mfalme. Baba, tuwaombea nchi yetu Mfalme, mahali ambapo tumefika Mfalme, tumeona utukufu wako Mfalme, tumeona neema yako Mfalme, na hata tumeona amani yako Mfalme. Tunaomba ukatujalie mema Mfalme, kwa maana Mungu wa mbinguni Mfalme, ulishinda shetani katika Golgotha Mfalme, ulishinda shetani katika msalabani Mfalme, na hata siku ya leo Mfalme tunajua utatushindania Mfalme. Hakuna basho Mfalme linaweza kukuongoza Mfalme, bali wewe ndio kiongozi wa lolote Mfalme. Tunaomba neema, tunaomba amani katika nchi yetu Mfalme, tunaomba uwepo katika nchi yetu Mfalme, na hata viongozi wetu Mfalme tunawakabidhi mikononi mwako Mfalme, ukaweze kuwajalia mema Mfalme, wapatie hekima Mfalme ambayo ulipatia Suleimani Mfalme, wakituongoza Mfalme. Baba, neema yako iwe pamoja na wao Mfalme. Baba Mwenyezi Mungu, twakuomba kwa ajili ya watoto wetu Mfalme, kwa maana ulitupatia kama vipawa Mfalme. Baba, twakushukuru na twakuabudu Mfalme, kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Twawakabidhi mikononi mwako Mfalme, mahali ambapo walipo wote Mfalme, ambao wako katika mashuleni Mfalme, ambao wako katika na sisi Mfalme manyumbani Mfalme, ambao wako katika shule za boarding Mfalme, ambao wako katika colleges Mfalme, ambao wako katika ma universities, oh dear God. How we thank you, my Father, that you may guide us them, that you may guide them, oh dear God, that you may give them power, oh dear God, and you may protect them, oh dear God. May the blood of Jesus, oh dear God, the blood that speaks out of protection, oh dear God, may it be upon them, oh dear God. How we pray, dear Father, that you may give them wisdom, oh dear God. Dear Father, dear God, we also pray for those who are wenye wako katika gerezani Mfalme. Baba, tuwaombea neema yako Mfalme, ambao wamefungwa katika mambo ambayo vitendo ambazo walitenda Mfalme, na ambao walifungwa katika vitendo ambao hawakutenda Mfalme. Baba wa mbinguni, tuomba neema yako iwe pamoja na wa Mfalme. Mfalme uishie milele Mfalme, kama wale ambao hawakutendwa na vitendo Mfalme, ambao hawakufanya ufalme wa mbinguni. May your justice, O dear God, be upon them, O dear God. And dear God, Father, dear God, ambao wakati ulifungulia Paulo Mfalme, hata tunaomba ufunguo wako Mfalme. Baba wa mbinguni, na wale walitenda Mfalme, twaombea neema yako Mfalme, utukufu wako uwe pamoja nao Mfalme. Baba wa mbinguni, uweze kuwalinda Mfalme. Mfalme uishie milele, tuombea service yetu ya siku ya leo Mfalme. Neema yako na utukufu wako uwe pamoja nasi Mfalme, tukiendelea pamoja Mfalme. Ambaye ako na neno Mfalme, tuamkabidhi mkononi mwako Mfalme, ukaweze kumuongoza katika wema wako Mfalme, ukaweze kumuongoza katika neema yako Mfalme. Na sisi Mfalme tunaomba ukaweze kutufungua Mfalme, ukaweze kufungua masikio yetu Mfalme, na hata roho zetu Mfalme, hata akili zetu Mfalme ziweze kudumu Mfalme, na ziweze kusikia neno lako Mfalme, akitubariki nalo Mfalme. Baba uishie milele, twakuomba kwa wale ambao wanasoma masomo ya siku ya leo Mfalme, neema yako iwe pamoja nao Mfalme, utukufu wako uwe pamoja nao Mfalme. Baba wa mbinguni, tupatie neema Mfalme, tukiendelea pamoja Mfalme, tuomba utukufu wako Mfalme, kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Jehova, wastahili kuinuliwa mfalme, wastahili kuabudiwa mfalme. Twaombea wengine mfalme ambao huwa tunashiriki na wao mfalme, mahali popote walipo mfalme. Neema yako na utukufu wako mfalme, nguvu zako ziwe pamoja na wao mfalme. Baba uishie milele, twakuomba kwa ajili ya vijana mfalme, ambao wametumika na mambo mingi ya ushetani mfalme, ambao wametumika na mambo mingi ya uvutaji bangi mfalme, na mambo mingi ambayo katika dawa za ulevi mfalme. Neema yako mfalme, utukufu wako mfalme, Jehova uishie milele mfalme, tuwakabidhi mikononi mwako mfalme, ukaweze kuwafungua mfalme, na ambao tuliona wao mfalme, ambao wamelishika neno lako mfalme, ukaweze kulinda na ukaweze kuwalinda mfalme, na neno lako mfalme uishie milele, ukaweze kulilinda pamoja na wao mfalme. Twajikabidhi mikononi mwako mfalme, uendelee na sisi mfalme, na ukaweze kutuongoza mfalme, na tutakapofika tamati ya yetu mfalme, ya hii service mfalme, tutakushukuru na tutakuabudu mfalme, tutasema wastahili kuinuliwa, for you are God of love. In the mighty name of Jesus, we do pray and give thanks. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is done in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespass, as forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power, glory.
Ibada.
Nafasi
Nafasi.
Na maagizo ambayo Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, aliniamuru niwafundishe, ili muyatekeleze katika nchi mnayokwenda kuimiliki. Wakati wote mlipo hai, mtapaswa kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kuzitii kanuni zote za amri ninazowapeni nyinyi. Na wakati wote mlipo hai, mtapaswa kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kuzitii kanuni zote za amri ninazowapeni nyinyi na wazao wenu, ili mpate kuishi maisha marefu. Kwa hiyo enyi Waisraeli, muwe waangalifu kuzitekeleza ili mfanikiwe na kuongezeka katika nchi hiyo inayotiririka maziwa na asali kama alivyowaahidi. Basi sikilizeni enyi Waisraeli, Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, ni Mwenyezi Mungu mmoja. Mpendeni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, kwa moyo wenu wote, kwa roho yenu yote na kwa nguvu zenu zote. Wekeni mioyo yenu maneno hayo ninayowaamuru leo, na kuwafundisha kwa uangalifu watoto wenu. Mtawasimulia mwapo mnakaa nyumbani, au mlipo safarini, au mnapolala, au mnapoamka. Yafungeni katika mikono yenu na kuyavaa katika paji za nyuso zenu kama ukumbusho. Yaandikeni kwenye mioyo na milango yenu na malango ya miji yenu. Somo la kwanza limeishia hapo. Jina ni Hamisi. Mbarikiwe.
Baba, katika jina la Yesu, hivyo ndio robi letu asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu kwa wakati huu. Asante kwa sababu ndio wakati ambao tunaenda kusikiliza neno lako Mungu aishie milele. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akashuka katika kikao hiki, Mungu aishie milele. Ninaponena neno lako kwa watu wako, naomba tu Mungu Roho wako Mtakatifu awe ndani yangu, Mungu aishie milele. Sitasema kulingana na mafikira yangu, Mungu aishie milele. Lakini Mungu nisaidie kunena tu ambayo wewe unataka watu wako wasikie asubuhi ya leo, Mungu aishie milele. Nao watoto wako wakikaa chini ili kusikiliza kutoka kwako, naomba Roho wako Mtakatifu akakuwa ndani yao, Mungu aishie milele. Fungua mioyo yao, Mungu aishie milele. Mungu, mafikira zao wacha sikue hapa, Mungu aishie milele. Tunajua muovu shetani analeta mafikira, Mungu aishie milele, ambayo ndio wasikie neno lako, lakini tunaomba huo roho hautakuwa kwa watu wako asubuhi ya leo. Watu wako watasikia neno lako lile unataka wasikie asubuhi ya leo. Hilo neno litawabadilisha na litawakanya, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mmekaribishwa wote na nimewakaribisha tena katika hii ibada. Ni ibada moja na tumebarikiwa. Acha kwanza niseme kwa majina yangu kwa sababu ya wageni. Naitwa Philomena Wanjiru Ngugi na asubuhi njema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimesimama hapa mbele yenu kwanza nikishukuru Mwenyezi Mungu na nikinyenyekea sana hata kwa wazee wa kanisa na wapelekea hata mchungaji. Waliona ni vizuri siku ya leo nisimame mbele ya watoto wake ili nilete neno langu. Nilipenda sana kuwa na wamama wenzangu katika K South. Hata kuna mama mwenye nilisema nitafunga kitambaa, lakini Mungu aliona nisiende huko, nikuje hapa nilete neno lake. Neno lake shukrani ni kwa Mungu. Kwa hivyo asanteni sana wazee wa kanisa, nimenyenyekea sana. Najua sifai, lakini Mungu ameona ni vizuri ni nene neno lake asubuhi ya leo. Mbarikiwe sana. Kwa wale wametusomea, asanteni sana Hamisi na Francis. Wamesoma vizuri sana na tumeelewa na hiyo lugha ya Kiswahili, na mbarikiwe sana. Sasa leo tuko service moja na tunajua imechanganyika, kuna wale wa English service, kuna wale wa Kiswahili service. Lakini naomba kitu moja. Mimi Kiswahili kwangu inakuanga kisungumkuti, lakini nitajaribu penye nitaweza na nitachanganya. Mumenikubalia? Bora tu tushike ile neno Mungu anataka tufanye nini? Tuisikie. Tumesomewa masomo mawili. Somo la kwanza lilitoka katika kitabu cha Kumbukumbu 6 mlango wa kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Tukasomewa somo la pili likatoka katika Waefeso 3 kuanzia mstari wa 14 hadi 21. Na kuna mada ya neno letu siku ya leo ni kuwa na mizizi na misingi ndani ya upendo. Kuwa na mizizi na misingi ndani ya upendo. Tukiangalia hiyo mada yetu, our theme is rooted and grounded in love. Na tunaweza jiuliza, what is this? Hii kuwa rooted ni kuwa namna gani?
Na nilikuwa naangalia nikaona rooted is to establish ama create ama to start relationship deeply and firmly. Na hivyo ndio tumeambiwa asubuhi ya leo tunafaa kuwa na huo upendo wa Mungu ikuwe deep. Si mnajua vile mizizi inaendaga chini kwa udongo na inaendanga sana, na tunaonanga wakati mwingine kuna miti iko na mizizi mpaka ikiwa karibu na nyumba inaanza kubomoa nyumba. Hiyo ni kumaanisha inakuanga na nguvu sana. Na hiyo ndio Mungu anatuambia asubuhi ya leo, tukue tumempenda Yesu na tuwe na hiyo msingi. Na tukiwa hivyo hakuna chenye itatufanya tutigidike. Amen. Haya, naye kuwa grounded. Kuwa grounded, to be grounded. What is to be grounded? Na nikaona ni having firm foundation in God's words. Kuwa na hiyo msingi wa neno la Mungu likuwe na msingi ndani yako. Tunaonanga hata wale wanajenga nyumba. Kama nyumba inalingana na venye inajengwa. Kama nyumba ni kubwa ama ni refu, inafaa kuwa na msingi ambayo ni imara, ili hilo nyumba watu watakaa na amani na haiwezi hata bomoka, haiwezi hata anguka. Na ndiposa unaona wakati mwingine hasa hapa Nairobi kuna mijengo ambayo inajengwa na misingi duni. Ndiposa tunaona inajengwa ikifika kama ghorofa kama 3 ama 4, unaona hiyo nyumba inaanza kuanguka, kuangukia watu. Kwa sababu gani? Haikukuwa na msingi imara. Hivyo ndio hata neno la leo linatuambia tukue na hii msingi, ili neno la Mungu likikuwa ndani yetu na tukiwa na msingi mzuri, hata dhoruba zikija, hata majaribu yakija, hatutatikisika. Tutazidi kusimama imara katika Mungu. Amen. Tukiangalia neno letu la kwanza. Kwanza, when we are grounded in the word of God, we can withstand anything that comes on our way because we have firm foundation. Hivyo ndio tumesema, ukiwa na foundation mzuri, hakuna kitu kwa hii maisha itakutikisika. Utatikisika, utasimama imara na utaendelea vizuri. Amen. Tukiangalia somo la kwanza tumesomewa kutoka Deuteronomy kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Hii ilikuwa it is about ni Moses alikuwa anapewa the Ten Commandments, na alikuwa anaambia watu wa Israeli vile wanafaa kufuata hizi amri ili wakienda ile nchi ambayo walikuwa wameahidiwa na Yesu watakaa vizuri. Kwa sababu Mungu alijua katika hiyo nchi kuna vitu zitakuja, kuna matatizo itakuwa hapo, lakini wakitii hizi amri zake, wakienda hapo, hata majaribu yakija, hata hizi vitu zikija, watasimama imara. Na this was a reminder of who God is, all he has done, and amazing opportunities we have to respond to him. Tunajua kuna vitu mingi sana Mungu ametuahidi, lakini wakati mwingine majaribu inakuja, misukosuko ya dunia inakuja, ili hata tunasahau venye Mungu ametuahidi. Na diposa alikuwa anawaambia wakae na wakuwe na mizizi na misingi, ili hata majaribu yakija huko katika hiyo nchi pahali walikuwa wanaenda, watasimama imara na watamwacha Mungu. They were told to love God with all their heart, souls and strength. That is loving our God wholeheartedly. Umpende Yesu kabisa na moyo wako na akili, kila kitu yako. Haya, na hii tunaweza jiuliza, kupenda Yesu namna hii ni kumpenda aje? Hii ni kumpenda, umpende Yesu na umpatie time yako yote, wakati wako wote patia Mungu. Energy yako yote, nguvu zako zote tupatie Mungu. Kama uko na kipawa, tunajua hapa kila mtu ako na kipawa yake yenye Mungu amempatia, na useme una, najua uko nayo. Hata kama hujaijua, uliza Mungu na atakuonyesha. Hiyo kipawa itumie kulingana na vile Mungu angependa. Amen. Kama uko na kipawa ya kuimba, kuja uimbe na wanakwaya. Kama wewe hutaki kuimba na wanakwaya, enda kwa PCMF. Kama hutaki kwa PCMF, enda kwa wanarika na Mungu atakusaidia.
Kipeo yoyote, tuko na vikundi vingi sana kwa kanisa, na labda hiyo kikundi unaangalianga hivi unaona haiendi kulingana na venye ungetaka, na labda wewe ndio umengojewa uende katika hiyo kikundi ili uibadilishe. Kwa hivyo wacheni tutumie vipawa vyetu kulingana na venye Mungu angetaka, kwa sababu usikosa kuitumia hapa duniani, huko mbinguni sijui utaenda kuambia Mungu namna gani. Atakuuliza alikupatia hii kipawa hukuitumia hapa duniani, sasa huko juu tunaambiwa huko ni kuimba na kusifu, sijui utaitumia wakati gani, na itakuwa ni aibu sana ukiulizwa na Mungu, wewe ulikuwa mwimbaji, ulikuwa umepewa hiyo kipawa ya kuimba, lakini haukuitumia, unaenda kuitumia mbinguni. Wacha tusitumie hapa. Amen. Ingine ni mali zetu, our resources. Wacheni tutumie resources what God has given unto us. Wacha tuitumie kwa kazi yake, wacha tuitumie kwa hata kusaidia wenzetu. Amen. Kwa sababu tukisaidia wenzetu wale wako na shida, bado tunasaidia Mungu. Halafu ya mwisho ni kufuata amri na sheria zake, the 10 commandments. Wacheni tufuate hizi 10 commandments ili tukue na mizizi na tukue na misingi ndani ya upendo. Tunaweza soma aje kulingana na ni funzo gani tunaweza pata kutoka kwa hii Deuteronomy 1 6 verse 1 to 9? Ya kwanza ni God want us to have a complete love from us. He want a complete love from us. This unaweza ipata kwa 1 John 4:19, that God loves us first. So Mungu anataka upendo kutoka kwetu. Amen. Wacheni tupende Mungu na upende Mungu kabisa ukiamini. Na tukumbuke kama upendi mwenzako, unapenda Mungu kweli? Kwanza ni lazima upende mwenzako. Ndio ukipenda mwenzako bado umependa Mungu. Lakini hakuna venye huwezi penda rafiki yako ama mwenzako another believer na unasema unapenda Mungu. Hapo tunajidanganya. Tunaonanga watu wengi sana sana kanisani. Mtu anakaa haongelesi mwenzake. Ati walikosana sasa amuongeleshe. Hata akikuja akute ni yeye labda anaasha anarudi nyumbani. Hiyo sasa hiyo sio upendo. Hiyo kama atupe au kama upendi mwenzako, hata Mungu usidanganye unampenda. Kwa hivyo wacha tupendane, ndio hii upendo tu ina extend. Ukipenda mwenzako bado umependa Mungu. Na ukipenda mwenzako hakuna venye unaweza mkosea, si ndio? Utajaribu juu chini ili umfurahishe, si ndio? Sisi tunaonanga hata wale wameoana, kama hakuna upendo, kama uko na upendo, hata ikuje gani kwa maisha yenu haitamtenganisha, kwa sababu kama unapenda mtu mtasugumuza, mta find solutions na mtakaa na amani. Amen. Ingine, God need our loves, not our money, our time, our effort, our will, our submission. Mungu sana sana hataki hizo vitu zenye tunamletea. Kwanza, first of all, tumpende. Na tukipenda Mungu, tutamletea hata hiyo time yetu tutatumia kwake, tutatumia pesa zetu na yeye, vipawa zetu tutatumia kwake, kwa sababu tunafanya nini? Tunampenda. Number 3, Jesus called this the great commandment. That is Matthew 22 verse 37 to 38. And it says, you shall love your neighbor as yourself. When we love our Lord with all our hearts, souls, and might, it will be very easy to love our neighbors. Amen? Ukipenda Mungu kabisa, hata jirani yako, hata kama amekufanya namna gani, utampenda vile alivyo. Amen? Amen. Hizi amri watu waliambiwa tu wasisijue, lakini waliambiwa wakuwe nazo, wakuwe na hizi amri. Tukisoma waliambiwa aje? Tukisoma katika kuanzia Deuteronomy kuanzia 6 hapo kuanzia 4 ama tuanze 6. These commandments that I give you today are to be on your heart Impress them on your children. Talk to them when they sit and at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Amen. Alafu mpaka wakaambiwa wasiandike katika kwa milango zao. Ni kwa sababu gani walikuwa wanaambiwa hivi? Walikuwa wanaambiwa hivi ili hii kitu ishike kabisa. Ishike kabisa. Yes, sijui kama wale young couples unajua CBC saa hii ukipeleka mtoto wako kulikuwaga na nursery baby class. Siku hizi ni PP1, PP2 wakiwa hapa chini. Unapelekea mwalimu mtoto mwenye hajui hata herufi hata moja. Unapelekea mwalimu hajui jina yake, hajui kila kitu. Lakini within 1 month ama 2 months unapata huyu mtoto anajua herufi A mpaka Z. Anajua hata kuandika jina yake. Anajua hata kushika kalamu. Una shida huyu mwalimu ni miujiza gani alifanya? Wacheni nimwambie secret. Ukipeleka huyu mtoto pale, mwalimu ana make sure hizi herufi A to Z siko kila pahali. Akienda kila darasa zimebandikwa hapo. Akienda kila wapi siko hapo. Haya, wakiambiwa kama ni processing wa model, wanaambiwa model hizo vitu. Wakikala wanacholewa hizo silabi wanasikala. Na hizo herufi wanasikala. Haya, sasa kila siku mwalimu ana make sure wanasiandika. Kila kitu wakianza kama ni kusoma, kama ni Kiingereza, kitu ya kwanza wanasiandika. Ikifika wakishajua zote A mpaka Z, inaenda ni jina. Haya, hii jina sijui kama mnajiulizaga, huyu mtoto anashikaga hii jina aje na vile ingine zinakuanga refu. Huyu mwalimu anachukua masking tape. Si mnajua masking tape? Anabandika hiyo jina ya mtoto kwa dawati, kwa desk yake hapo anaiandika. Ana make sure wakifanya kitu apart from hesabu, akimaliza kazi yake anaandika hapo chini, my name is fulani wa fulani. Kila every subject. Every subject anaandika hivyo. Haya, kila wakati akianza kuandika kitu ya kwanza anaangalia jina yake anaandika. Sasa huyu mtoto, hebu niambie, atakosaje kujua hiyo jina? Atakosa? Atakosa kujua hizo herufi? Hata kama hajui, kuna watoto hawajui colors. Labda ni wako saa hii unasema ni wangu hajui color. Enda hiyo color yenye anashindwa kufanya. Make sure kila kitu yake ni color red. Kama ni kiti ya nyumba, nunua color red. Kama ni kiatu, enda umnunulie color. Kama ni toy, nunua ya color red. Kila wakati kila anaiona na ataishika. Hivyo ndio kwa maana watu waliambiwa hizi amri wafundishe kwa watoto wao. Wasiandike hata kwa mlango, ndio wanaye wanakumbuka kila wakati. Na wakifanya hivi hazitatoka ndani ya mioyo yetu na ya mioyo yao, na watazidi kustumikia na kujua venye wanafaa kusitumia. Amen. Hiyo ndio kwa sababu walikuwa wameambiwa wasiandike kila pahali, waambie kwa watoto. Kwa hivyo ile kibao uko nayo sio yako peke yako, tumia kwa watoto wako, kwa wale mna fellowship na wao, kwa marafiki zako, na mtabarikiwa. Amen. Tukienda kwa somo letu la pili, natoka katika Ephesians 3 kuanzia mstari wa 14 hadi 21. And this was a prayer that Paul had prayed for the Ephesians. And he wanted them to understand and to get hold, to know how much God loved them. Amen? Amen? In the letter Paul wrote to the Ephesians, he encouraged them to dwell in love so that they can get their spiritual ability to grow and live knowing how much Jesus loved them, to have a firm foundation in that. Alitaka tu, ni ombi aliomba na akawaonyesha vile Mungu angependa, kwa sababu alijua akiwaambia vile Mungu anawapenda, hata kiroho, kwa kiroho watakuwa wanafanya kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hata majaribu yakija wataendelea kumzidi kumtumikia Bwana. He knew that if they could not, he could not love God completely, that would make a huge impact on the rest of their spiritual lives. Alijua tu kama hawatapenda Yesu, hata kiroho hawatakuwa sawa. Lakini alijua tu kitu moja, wakipenda huyu Mungu hakuna hata kiroho watakuwa sawa, kwa sababu kila kitu watakuwa wanafanya Watakuwa wanafanya kulingana na venye Mungu angetaka wafanye. Amen. In 1 Corinthians 13:13, the Bible says, "And now abide faith, hope, love. And in these three, but the greatest is love." The greatest is love. Hii upendo ndio yani ndio kitu yenye iko ya maana, kwa sababu ukiwa na upendo hauwezi fanya kitu baya kwa Mungu. Ukipenda Mungu huwezi mpatia kitu baya, na hata uki make mistake ufanye kitu baya, utarudi uombe msamaha, kwa sababu unafanya nini? Unampenda. Hivyo ndio maana tunaambiwa the greatest commandment is that love. And then 1 Corinthians verse 13, verse 2 and 3, it says, "You are nothing without love. You are nothing without." Kwa hivyo kama upendo wewe ni bure, si ndio? Ungependa kuwa bure? Ni sidhani kuna mtu angetaka kuwa bure. Now tunataka kuona how can we grounded in Christ? How can we grounded in Christ? Tunaweza aje kuwa na hii misingi ndani ya upendo? Na ni upendo wa Yesu. Nambari ya kwanza, we should pray without ceasing. We should pray without ceasing. Tunaomba kabisa. Na hii tunaweza ipata katika 1 Thessalonians 5 verse 17. Wacheni tuombe kanisa. Tuombe kabisa kabisa wa Kristo. Uombe wakati mambo yako inaenda vizuri, wacheni tuombe. Wakati mambo inaenda hivi hivi, haiendi kulingana na venye ungetaka, bado tuendelee kufanya nini? Kuomba at all time. Hatujaambiwa wakati mwingine maneno ikienda baya tusiombe, maneno ikienda vizuri tuombe. We have been told to kuomba kabisa continuously. Amen. Ya pili, meditate the word of God day and night. This one you can get from Psalms 1 verse 2. You meditate the word of God day and night. You read it, you meditate it day and night, so that you'll be able to overcome the tribulation, the temptation, the trials which comes on your way. Amen. Number 3, go to church regularly. Why are you so to go to church regularly? So that you can hear the word of God. So that you can now we are here, we are hearing the word of God. What about those who are at home? Will they hear the word of God? And this word of God, it is going to transform us, it is going to change us. So, wacheni tuende kanisa kila wakati. Kama wakati huu tumesikia our youth, I'm very happy, Mr. Oteni, ati they will be having the Bible studies. Wataanza kuwa na Bible studies. Unajua wayouth yetu saa zingine wanapotea kwa sababu hawana hilo neno la Mungu. Lakini tukiwaita hapa kanisani tuwafundishe hili neno, hata wakienda huko nje wakute mambo magumu na mazito na mabaya, watakumbuka venye walifundishwa na wataenda na njia za Mungu, na hata watabadilisha wengine huko nje. Amen. La tatu, we can get wrapped up in our own no, I'm very sorry, not there. Ya nne ni read Christian books so that your soul may be enlightened. We are supposed to read the Christian books which talk about God. Amen. Ndio tujengeke kiroho. Another one, listen to the worship music and Christian broadcast. Kuna nyimbo za Mungu. Unajua ukisikiliza nyimbo na usikilize tu wimbo, sikiliza wimbo na usikilize ile maneno yenye iko kwa hiyo wimbo, uifikirie na uweze kuelewa. Kwa sababu hizi nyimbo zinafanya nini? Zinatuhubiria. Zinatuhubiria na ni mzuri sana. Na kuna mtu hawezi sikiliza hapa penye nahubiri hivi ashiki, lakini akisikiliza wimbo anahubiriwa na anashika kabisa. Kwa hivyo wacheni tusikilize hizi nyimbo, hata za kwaya zetu na kwaya zingine, na hata broadcast. Kuna broadcast wanaleta wahubiri ambao wanahubiri maneno mazuri ya nguvu. Wacheni tuendelee kuwasikiliza. Nayo ya mwisho ni fellowship with other believers.
This one we usually do it in our districts. Wacheni to make a habit tuendage kwa our districts. Because tukienda huku kuna maneno tutajejeka. Na hapa ndio sana sana tunajuanga vipawa zetu. Najua wengine kusimama hapa mbele ya kanisa inakuanga ni shida sana, na sio kupenda kwao. Lakini pale kwa district kwa sababu ni wadogo, they are few, wanajuana, hapo ataweza kusimama, apeane neno, aibise, Na hapo atajulikana, kipawa yake itajulikana wapi? Hapo. Na ikijulikana hapo itaenda kama imelimiwa, imelimiwa mpaka aweze kusimama hata mbele ya umati kubwa wa watu. So wacheni tuendange kwa district, hata kama siko mbali, wacheni tuende. Hata kama ni after that maybe after service tunauliza sasa tumetoka kuhubiriwa tunaenda kuhubiriwa tena. Wacheni to make a point tuende hapo, kwa sababu hapa ndio tutajulikana, hapa ndio tutajitoa. Labda kuna kitu ungetaka kushare na wenzako na utaweza kanisa pale kwa district, kwa sababu mnajuana, utapewa mawazo na labda shida yenye uko nao itafanya nini? Itaisha pale. Kwa hivyo wacheni to make habit ya kwenda to our districts. Amen. Sasa tusipokuwa na hizi misingi, what will happen? Ama tusipokuwa na msingi mzuri kwa Yesu, itafanyika nini? Ya kwanza, we can be quickly become discouraged. Tutakuwa tuko discouraged. Kukosa discouraged kwa Kiswahili ni utasikia kama utaweza. Si kuna wakati labda unakuanga kitu inakuja, unashindwa sasa nitafanya aje? Lakini ukiwa na huyu msingi, umesahau, umesoma neno, unaelewa. Na hii jambo imekuja, unakumbuka ile neno ulisoma, na hiyo neno linakusaidia ili mpaka unakuwa na nini? Na moyo wa kuendelea na hii safari. Amen. Haya, ingine ni we can become proud and think we know it all. Hatujui kitu. Sisi tunasemanga hata neno la Mungu saa hii vile nimehubiri, mwingine akikuja hapa si atahubiri na itakuwa na another new message. Kwa hivyo hakuna mtu anajua. Lakini wacheni tukue tukijua hata hii neno ukienda ukisikia pahali pengine isikilize. Sikilize, lielewe na njia ingine. Tuendelee kusoma neno na kuelewa na kusikiliza hata wahubiri wengi ili tujengeke kiroho. Na sasa hatutakuwa tukianza kulinga hata tunajua kila kitu, hatujui kitu. Ni neema tu ya Mungu itatusaidia. Ingine, we can get wrapped up in our own lives and forget about God. Wakati mwingi kama uko una msingi, una huyu Yesu, msingi wako ni uko kamili, unaweza jiona kama mambo yenye unafanya ni wewe unajiwezesha, lakini sio wewe, ni Mungu. Lakini tukisoma neno lake na tuone mambo mengi Mungu amefanya na yale amekufanyia, utajua sio kwa sababu ya nguvu yako, lakini ni nguvu ya Mungu wetu. Ingine ni we may find ourselves living in fear instead of having faith in God. Watu wanakuwa na uoga, na uoga ni spirit ya nani? Ya shetani. Analeta uoga kwako. Sasa kama uko na msingi mzuri, shetani ata make sure na anatujua vizuri sana. Anajua nikipita hii line Philomena ataanguka flat. Nikipitia hii line, Moitongo utaanguka flat. Mungu anajua. Lakini ukiwa na hii neno la Mungu, shetani akikuja hivi, wewe unaleta neno lako hapo na unaomba, utatikisika, utasimama imara. Hata kama nini ikuje on your way, utasimama nini? Imara. Ingine ni not bearing much fruits. These are the fruits of the Holy Spirit. Kama huna msingi wako hauko imara, hautakuwa na matunda ya hii ya Roho Mtakatifu. Na hizi the fruits of the Holy Spirit naweza zipata katika Galatians 5:22 to 23. Na moja ni love. Ujue kama huna msingi hautakuwa na upendo. Na usipopenda Mungu hata watu wengine hutawapenda. Amen. Tukukabralie hivyo. Ingine ni joy, the joy of the Lord. We usually say the joy of the Lord is our strength. Sasa kama wewe una hiyo joy of the Lord, utakuwa na strength kweli?
Utakuwa na strength na hata wale wengine watakuwa na hiyo joy. Haya, ingine ni patient. Tunaona watu, kuna watu hawana patience. Kitu kidogo tu hivi afanywe kitu, hata kama ni kanisa, kitu kidogo tu ilikuja, ashasema hatakuja hiyo church tena, and to hell with it, na anaenda na akiendanga. Kwa hivyo ni vizuri tukue na patience. Na tutakuwa na patience kwa aje kama tumeko na msingi ambayo iko imara. Another thing is goodness. Goodness, that's another Holy Spirit, the fruit of the Holy Spirit. Kuna faithfulness, kuna gentleness and kuna self control. Kwa hivyo wacheni tukue na hii msingi, tukue na mizizi na misingi imara, ndio ndiposa tuzae matunda, na sio matunda tu, tuzae matunda ambayo itafanya nini? Itakaa kwa muda mrefu. Amen. Ukiwa na upendo kwako, uta extend upendo kwa wenzako na tutabarikiwa na tutakuwa na fellowship na kanisa yenye ambayo imeshika kule nje na tutajaa, na hiyo ndio Mungu angetaka tufanye. Amen. Another one is this one, when you don't, kama huna hiyo mizizi na msingi, you be lead quickly to anger. Kuna watu akikasirika kidogo hivi, hey, atafanya maajabu. Hata atasahau kama alikuwa ameokoka, kwa sababu ye amekasirika, amefanya kitendo mpaka unauliza, haya ni fulani, hata sikuamini. Kwa hivyo wacheni tukue na hizi misingi. Ingine ni easily annoyed or irritated. Mtu anakasirika, anakasirika, kukasirika ile, na ukija kama unakasirika huna roho wa Bwana. Lakini wacheni tuulize Mungu, wakati mwingine haikuangi rahisi, lakini wacheni tuambie Mungu atusaidie tusiwe hivi. Amen. Ingine ni struggle with depression and anxieties, especially nowadays. Maisha imekuwa gumu. Mnaona vile kuko hivi hivi, hakuna pesa. Na hii inafanya watu wengi wale ambayo hasa hawajui Mungu na hawana hizi mizizi na misingi bora na yenye imani, wakipatwa kitu jambo kidogo wanafikiria, wanafikiria mpaka wanaingia kwa depression. Unaona labda hata mtu alikuwa anakuja kanisa, alikuwa mtu mzuri, lakini all of a sudden amedidimia, amekaa mpaka nyumbani, hata hajielewi. Wacheni tuambie Mungu atusaidie ili tusifike wakati kama huu. Na ingine ni fear and impatient. Fear and impatient, hiyo tulisema mtu ukiona mtu ni muoga, na ujue hiyo uoga na hata ni ile ukiambiwa ufanye kitu na hasa uoga, jiulize kwa nini hii uoga. Hiyo inamaanisha hujajengeka kabisa. Uliza Mungu, Mungu nataka msingi wa kwako ikue imara. Ingine ni unkind and unfaithful. But tunaomba Mungu atusaidie. In Romans 10 and verse 17, Biblia inatuambia faith come by hearing and hearing the word of God. So ndiposa tukue na hii, ni mpaka tukue na imani. Ni mpaka tukue na nini? Na imani. Tukue na imani na Mungu wetu ili tuzidi kumpenda, na tukizidi kumpenda tutabarikiwa. Amen. In Ephesians 3 and verse 20, the Bible says, He is able to do exceedingly abundantly above all that we ask for or think of, according to the power that work in us. That is our God. That is our God. Tunaambiwa aje? He can be able to do exceedingly. Saa hii sijui wewe ungetaka Mungu akufanyie nini. Sijui tu kila mtu aliomba asubuhi. Uliuliza Mungu nini? Kuna jambo uliuliza Mungu. Lakini neno linatuambia aje? Kuliko ile ulimuomba, hata ile unafikiria anaweza kukufanyia, anaweza fanya zaidi ya hiyo. Huyu ndio Mungu mwenye tunaambiwa tumfanye nini? Tumpende. Wakati huu nchi yetu kuna furugu. Saa zingine hakuna amani, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu amani inarudi. Ikifanya nini? Ikirudi. Na itarudi kabisa. Lakini imagine wewe unaombea nchi yetu ikuwe na amani, ekonomi yetu ikuwe vizuri, na naye Mungu anatuambia aje? Anaweza fanya Kuzidi hiyo yenye unaomba na hata yenye unamuomba anaweza fanya more than that. Huyo ndio Mungu yenye tunaambiwa tufanye nini? Tumpende. Kwa hivyo wacheni tukue na imani. Let us trust in God. Let us tukue na misingi, tusome neno lake, tuelewe, tuimeditate na tusikae nayo. Wacha tuende tu evangelist, tuende tueneze hii maneno kwa wale ambao hawajui. Kwenye unafanya kazi, kwenye una shida, tukitoka hapa kuanzia kesho kuna penye utakuwa wewe, kila mtu anajua kwenye anakuanga. Eneza hii neno huko. Na vile, the more you share, the more inakuwa ndani yako. Vile una share the word, the more inaongezeka kwako. Wacheni tukue watu wenye we are not jealous. Ukiwa na neno, eneza hiyo neno kwa watu. Kama uko na neno na labda hata hujapewa nafasi ya kuhubiri hiyo neno kwa kanisa, enda kwa district yenu, omba nafasi. Hiyo neno ipatiane pale na utabarikiwa. Amen. Na hata nyimbo zingine tunaimba, wacheni tuibage hizi nyimbo tukimaanisha na tukielewa penye tunaimba. Kama kuna imbo tunasema walio mtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana watapata baraka. Hii wimbo tunaimba na labda hatujuangi tunasema nini. Imagine tunaambiwa wale wote ambao wanafanya nini? Wanamtumainio Bwana watapata nini? Watapata baraka. Wacheni tuendelee kutumainia huyu Bwana na tutapata nini? Baraka. Kuna wimbo nikimalizia nataka tuimbe. Mnyunyizi wangu. Ati hii wimbo inasema Bwana ndiye mnyunyizi wangu, na akikunyunyizia maji hautanyauka. Hata wakati kama huyu ekonomi yetu iko vile iko, wewe ukitumainikia huyu Mungu atakusaidia. Chenye kidogo unapata unaitumia kulingana na mahitaji yako na itatosha. Amen. Na hataleta magonjwa. Hutapeleka hii pesa kwa mahospitali, hata kwa mavitu zingine ambazo hazifai. Atakusaidia na utabarikiwa. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Tuimbe tena, nyunyizia maji wakati wa ukame, huachi.
Adhuhuri njema Mungu aishie milele. Wewe ndio mnyunyizi wetu Mungu aishie milele. Tusaidie kukupenda Mungu aishie milele. Tusaidie Mungu aishie milele kufanya kulingana neno lele umetupatia adhuhuri ya leo, ili tukawa na mizizi, tukawa na mizizi ndani ya upendo wako Mungu aishie milele. Na tukiwa na haya Bwana, hatutatikisika Mungu aishie milele, tutasimama imara Mungu aishie milele. Hata dhoruba zikija, hata majaribu Mungu aishie milele, misukasuko ya hii dunia ikija, tutasimama imara. Tusaidie kukupenda Mungu aishie milele, tusaidie kusoma neno lako, kuelewa na kufanya kulingana na neno lako, ili Mungu aishie milele tuone umbali umetutoa na pahali umetufikisha na kwenye utatupeleka Mungu aishie milele. Wakati kama huu katika nchi yetu, tusaidie Mungu kusiona yenye inaendelea wakati huu, lakini tuelewe Mungu aishie milele, umetutoa mbali, umetupigania hata wakati ulikuwa mgumu Bwana, ulisimama nasi. Wewe tu ni yule Mungu, na hata wakati huu tunasema ni wewe utasimama nasi. Amani ya hii nchi iko mikononi mwako, uchumi wa hii nchi uko mikononi mwako, hasa kwa sisi ambao tunakuelewa, tunakutumainia. Utatufanya kama ule mti kando ya mto, hatutanyauka Mungu aishie milele, tutaendelea Mungu aishie milele, utatupea nguvu Mungu aishie milele. Umetumihimisha ya kwamba tukikupenda utatubariki. Asubuhi ya leo Mungu aishie milele, naweka hawa watoto mkononi mwako, unawajua na unawaelewa vyema. Labda kuna wale katikati yetu wamekuwa na depression kwa yale wanapitia. Mungu aishie milele, Mungu tunaomba, you are a God of another chance, waonekanie Mungu aishie milele. Inaweza kuwa hawako hapa, wako manyumbani. Tunaomba uwepo wako, nguvu zako ziwazungumzie hata wakiwa pale manyumbani. Mungu aishie milele, tusaidie kama kanisa kupendana mtu na mwingine, ili Mungu aishie milele tuenene hii upendo kwako Mungu aishie milele. Tusipopenda wenzetu hatuwezi kupenda Mungu. Ndiposa adhuhuri ya leo tunaomba tusaidie kwenye tumeenda kinyume na mapenzi yako, kwenye tumechukiana Mungu aishie milele, kwenye tumeeneza uovu juu ya watu wengine, tusaidie kusameheana, tusaidie kusameheana Mungu, ili neno lako Mungu aishie milele liwe na nguvu mioyoni yetu, ili tujengeke Mungu aishie milele, ili Mungu aishie milele tusimame imara. Na ni katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini. Amen.